Leo tumefanya matembezi yetu na katika maeneo ambayo tumefika ni sehemu hii ya shamba hili la ng'ombe wa maziwa ambalo linaitwa Orio Farm, na tumekuja kuangalia jinsi gani wenzetu wanatunza ng'ombe, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa. Kwa hiyo huwezi kuwa na ng'ombe ukasema unaenda kwenye ule mfumo wa kuwaachia tu, ardhi ni ndogo. Kwa hiyo lazima utafute mfumo ambayo ukifuga utapata faida zaidi, lakini katika eneo dogo. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tumeweza kuwatembelea leo ni hili shamba la Orio, na tumeona jinsi ng'ombe wanavyofugwa na wako na afya nzuri kabisa, utoaji wa maziwa ni wa kuridhisha. Kwa hiyo tunaona tukiweza kuwa na mifumo kama hii ya ufugaji itatusaidia na sisi katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa kweli ni kiwazi kabisa kwamba kwa mara ya mwanzo ndo nimeona mmoja yule wa ndani ambaye hajatoka kabisa kwamba ng'ombe ana mwaka mmoja na nusu, lakini tayari ana kilo za kutosha. Lakini na yule aliotolewa ukimwangalia kwamba ni dume la miaka 3, lakini ni ng'ombe mkubwa sana. Kwa hiyo ng'ombe kama wale mara nyingi unawakuta kwenye maeneo ya maonyesho, lakini leo tumekuta kwa mfugaji, kwa mimi nasema ni mfugaji wa kawaida ambaye ni mzawa na ni mzalendo na ameweza kufuga na akafikia kama kiwango kama kile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakushawishi kuona kwamba kweli ng'ombe akipata matunzo anao uwezo wa kutengeneza nyama ama misuli ya kutosha, na kama yule tuliomuona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujifunza, kwa sababu lengo ukiweza kuzalisha hawa maziwa, lakini yale madume lengo ni kwenda kwenye uzalishaji wa nyama. Kwa hiyo ukiweza kunenepesha ng'ombe kwa kiwango kama kile, unaweza kupata faida zaidi. Na wote kama unavyoona hawatumii majani yale ya kawaida, kwa maana hawakatwi majani mabichi ama hawafungwi nje. Kwa hiyo hata na yule kwamba uongezekaji wake wote ule anatumia chakula hichi hichi ambao anapewa hapa hapa ndani.